Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Mahyaya wa mamati, uhai wangu na umati wangu, lillahi rabbil alamin. Tunaambia upo kwako Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumuua mtu. Msidanganyike, sio fulani fulani kauliwa. Hakuna binadamu unatafutiwa sababu ya kuondoka duniani, full stop. Ndio maana tunasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifa muslimina wama ana minal mushrikina inna salata wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Mshapata? Wa mahayaya, uhai wangu, wa mamati lillahi rabbil alamin, vipo kwako wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza kakuua kama Mungu hajapanga, ninakuhakikishia. Hata wewe mimi hapa nichukue sumu ya panya ninywe, kama Mungu hajataka nife, hufi utapata tabu duniani, utaumwa, utapata madripu, unasimama, Mungu anakuambia bado sijamalizana na wewe, kaa ufanye duniani vitu.
Okay, mwenye kuelewa ameelewa kwenye hilo. Tumalize la mwisho. Wakati upo huko pia kulitokea we na Baba Levo kukaa na utofauti kidogo hivi. We na Caspi sasa hivi umekubali mwenyewe umewatengeneza, wamekuja sasa hivi wanapata riski pia. Ilikuwaje ukafikia situation ya kumblock mtu au kublokiana kuingia na mtu ambaye umemtengeneza wewe?
Yes, kwenye maisha yapo hivi, yani mimi nakupa fursa. Nakupa fursa alafu husemi kama nakupa fursa. Nakutengeneza, nakupa mawazo, husemi. Yaani wewe kila ukiingia kwenye mtandao unaniattack, unaongea negative kuhusu mimi. Hujawahi kuzungumza. Siku moja tu ndio unasema bwana Mwijaku bwana anafanya kazi na hivi, lakini kila siku unaongea maneno nimekataa dili, sijui ningapi. Wewe unaweza kukataa dili wewe. Wewe unaweza kukataa dili. Kwa hiyo nikaona maneno yanakuwa mengi ili kwa sababu nilivyoenda Marekani nimekutana na watu, nimebadilisha mindset. Nimekutana na watu, lifestyle nimezijua, namna gani ya kuishi. Mimi nimeenda hadi kwenye hoteli ambayo P Diddy alokamatwa, hoteli yake nimelala pale New York City, nyuma kabisa na Abiola. Jina la Abiola, zile ice za Abiola zimechukuliwa hapo jina lake. Nimekaa nikatafakari, nimekutana na watu wengi, wafanya biashara, wawekezaji, lakini na wengine ambao ni wabunifu. Nimeongea nao, wameniambia maisha yanavyotakiwa kwenda. Kuna muda maisha yanatakiwa make decision. Kwenye maisha kuna muda unatakiwa make decision. Make decision for your own benefit. Kama mimi wewe napambana, naandika vitu vingi na kuandikia na kusaidia, alafu then huonyeshi shukrani kwangu. Mimi nakushawishi jenga, fanya hivi, nakupa mjia, fanya hivi utajenga, fanya. Alafu end of the day unanitengenezea ubaya kwa jamii. What next? Ni bora nikupunguze. Hakuna tajiri aliyefanikiwa duniani. Mwangalie marehemu Reginald Mengi, marehemu Ruge, matajiri wote waliotangulia mbele yake. Hakuna tajiri aliyefanikiwa mgongoni mwake akiwa amebeba wanafiki. Hakuna.
Baba Levo analo hilo.
Hakuna. Matajiri wote waliwapunguza wanafiki. Wapunguze wanafiki for your own benefit. Wabebe watu ambao wanakusupport. Give them opportunity.
Kuna nahisi kama ni utani.
Sultan, no, mimi this I did it for good. Yani wewe ndio maana sitaki, nimemblock, sitaki kumuona maisha yake na mimi sitaki ajue maisha yangu.
This is serious kabisa.
Serious, yani it's over. Na I'm telling you leo from the bottom of my heart. From the bottom of my heart. Nimeona nimepigiwa simu, kuna sehemu twende tukafanye kazi, nimekataa.
Hautaki combination yako kati ya wewe na Baba Levo.
Nimesema no, sitaki tena. Yani kama riski apewe yeye, kama riski nipewe mimi. That's that. Na ndio maana nimemkuja mtu kama Cassypool na mgroom sasa, namtengeneza Cassypool ambaye yeye kukiwa na kazi namtoa Kenya na kuja hapa tunafanya kazi. That's all.
Kwa maana sasa hivi Mwijaku atakuwa yuko pamoja na Kasi.
Ndafanya na watu ambao they need my help, they need my advice, they need my career.
International.
I'll do them, I'll do them. Hilo ndio kubwa nafanya.
Tuzungumze na Kasi.
Yeah.
Kasi, neno moja baada ya kukutana na Mwijaku.
Ashamaliza kila kitu. Unajua Mkubwa wako akiongea, protocol inasema usiongee.
Okay.
Mimi tayari ameshaongea, itakuwa nakosa heshima kuongea, lakini nataka tukumshukuru, nimpe maua yake kama bado akai. Watanzania wajue ya kwamba zile michongo ambazo tulikuwa tunafanya Kenya ilikuwa ni just to make kiki tuingie Bongo, kwa sababu ukweli, kwa kusema ukweli, tumemwiga uchawa, tumeiga kutoka kwa Mwijaku. Itakuwa ni vibaya sana tumnyime maua, kwa sababu hata paka unaona ilishindwa kuvumilia, Wakenya walishindwa kuvumilia paka wananiita Mwijaku wa Kenya. Inamaanisha that is his brand. Mbona wasiniita Kasipul? Wanasema Mwijaku wa Kenya, ndo nikajitengeneza brand paka ikakuja ikakuwa Kasipul. So Mwijaku ndo ameanzisha hii kitu, watu wengi wamemfuata whether we like it or not. Hata Kenya kuna watu ambao wanamfuata wanasema Mwijaku wa Kenya. Yote 5 9, mimi nataka tulikuja kuambia asante sana Master, nimeshukuru sana. Hizo zote ambazo umeona kwa mitandao zilikuwa ni michongo ili nipate attention yake. Nimepata attention yake na amenishika mkono na ananipeleka maokoto. Mimi nafuata njia zako.
Kabisa.
Mimi ni mtu wako wa mkono kuanzia leo.
Limeisha hilo.
Ukinituma ninaenda, unitume airtime naenda kukunundia.
Kabisa.
Chukua watoto shuleni na kubebea, kwa sababu unabaki kuwa master number one.
Kabisa.
Yaani yeye, mimi ni mtu wake wa mkono, na ndio maana nimesema I cannot talk after Mwijaku. Ningeongea alafu yeye aongee mwisho kama kwa kufunga kipindi. Lakini pia Mwijaku, niko na msanii mwenye pia mimi nakuza, kwa sababu you've mentored us.
Yes.
Kuna msanii ambao sisi tunakuza, hata tumekuja naye lakini ako huko mbali. Na pia kuna dada ambao tumemuondoa Kenya. Sasa wasanii wameisha.
Umeniambia.
Wasanii wameisha, hakuna superstar Kenya.
Hakuna wasanii.
Sasa hii as we speak, superstar ni wawili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Pepperman ambao ana kiasili ya Kikenya lakini anaishi Ulaya, na kuna dada ambao mimi tumefanya naye ngoma na nikafuata maagizo yako na nikatrend number 1.
Nimeona. Umeenda vizuri sana.
Nimetrend, hiyo yote ilikuwa ngani kwako. Wewe ndio uliniambia mdogo wangu fanya hivi.
Ulienda vizuri.
Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, Mwijaku ndo kaniambia ndo kule trending fanya hivi na hivi, alafu kamlaunch dada anaitwa Eda Ayon. Ni kwa sababu ya na nimetrendi
Hatari sana dada. Anaimba. Kwanza video umetisha suti zile unavyoonekana. Nikasema mtu ajiza Kasipul kaoa huyu mtoto.
Sijamuoa.
Umekaa kwenye kitanda hivi anakuangalia.
Lakini unajua dini ya Kiislamu imeturuhusu. Bora wanne watano, bora tukue na mwelekeo ambao iko sawa.
Wanne watatu.
So I want to thank you very much Mwijaku. Mimi siwezi ongea baadaye. Ni vile nilikwambia ule mdogo alikuwa ngaongea lakini ameenda ameketi pale. Huyo ndo tunamfunza uchawa, ameenda kuketi.
Njoo hapa chawa mpya, njoo.
Sasa huyu mwenye tunamfunza uchawa yeye ameenda kutulia pale.
Njoo kimbia.
Sasa unaona sasa ndo kazi ngumu hii kufunza watu.
Huyu ni chawa, umeona? Huyu sasa hivi Kasipul anamgroom, ni chawa mpya.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuwa chawa?
Kwa sababu yako DC Mwijaku, expensive life. Angalia cheni wangu mzazi, niachie hii.
Umeona?
Niachie hii.
Umepata.
Niachie hii.
Umeokota.
Mashallah.
Umeokota.
Mokoto ndo hiyo.
Umeokota.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.